Sasa saa nyingine si huzitumia hizi aya tukawahamiza watu kutoka, tupo lakini tukawa hatujui wapi pa kutia ile aya. Twachukua aya hii twapeleka kule kushoto, na ya kushoto twapeleka kulia, na kulia twapeleka kushoto. Leo mtu atakuja kukwambia bwana, samahanini, pengine tablighi hii sawa sawa, tutoke bwana siku 40 sawa. Tamwambia shekhe, sawa, lakini mimi na wazazi wangu wanaumwa. Kwambia wewe twende tu. Utapewa kisa, alikuweko sahaba aliondoka bwana kwenda fi sabilillahi, wazazi wake bwana walikuwa wanaumwa taabani, hata kauli hawana. Alipoondoka tu ampata kauli. Tuelewana? Hivi visa vya kupanga vitakuwa tayari. Mtume sallam hakumruhusu sahaba yule kwenda jihadi wakati wazazi wake ni nini? Wapo na wanahitaji msaada wake, kwa sababu ilikuwa ni ya kutoka kuwafuata maadui. Tena ile ni jihadi ya kupigana. Je, hii ya kwenda kwa maneno tu, inshallah kuna sifa sita na hivi na hivi, takiwa uswali na hivi na hivi, mwanielewa? Umlazimishe lazima atoke, awaache huko, asema Allah ataleta, haleti bwana. Wala si hatukufuru kusema hivyo. Tuko pamoja eh? Na kuna wengine mtanisamehe, lakini wala msinisamehe. Kuna wengine wanakwenda jihadi kweli hiyo ya kupigana, wanakwenda huko sijui ya shababi, sijui wapi sijui wapi, wanakwenda. Tuelewana? Wanasema ndio ile wanaita nini wenyewe, wanajiripua sijui. Atafuta njia anazojua mwenyewe za kupenya penya, anapenya shwi. Kaenda, sikujui jina lake huko anakokwenda Sio wapi? Jihadi. Tuko pamoja. Lakini huku alikotoka kaacha watoto wake, tupo wachanga wanahitaji nini? Huduma, na hawana kama sio yeye. Lakini pengine ana na wazee wake vile vile wanataka msaada kwa nani? Kwake yeye. Anaamua kusepa, na anajua akishakwenda huko kurudi vipi, lakini mwenyewe ajua niko kwenye nini? Kwenye jihadi. Saa nyingine tufahamu vibaya hiyo jihadi. Sawa, ni jihadi gani hiyo? Na ni talabi au dafi? We unatoka kufata, tuelewana? Kama ikiwa imekuja pale kwenu, hii sasa hakuna jinsi jamani Ukisema manake nina wazee wangu, we ukikaa na wazee maadui ndio washakuwepo, watakupiga we na wazee wako. Ndio ile infiru khifafan wa thiqala. Sasa hizi aya mtu atakusomea ma lakum idha qila lakum mfiru fi sabilillah thaqaltum ila al-ardi, najikalia bwana, aradhitum bil hayati dunya, mmeridhika na maisha ya dunia nini, ila al-akhirah, kuliko akhira. Wasomewa aya. Sayyidina Ali karramallahu wajha, maneno kama haya alikuwa huambia watu kalimatu haqu, lakini yuradu biha batil. Maneno ni ya haki kwa sababu unaosoma ni aya, lakini ya kusudiwa batili. Hapa unapoipeleka manake ni pahala sipo. Kwa hiyo infiru thubati, tokeni kundi makundi, ikiwa ndo kuna haja hiyo, kinachotosheleza tu kiende kikafanye kazi hiyo inayohitajika. Kama ni kusoma pia, yote ni jihadi hiyo Kama ni hiyo khuruju fi sabilillah, maana ya tablighi, watoke kikundi, tupo waende, sio sote tupo tuende kule. La, hata ukimwambia shekhe, mimi bwana ninadarsisha, kwambia tutoke siku 40 au miezi 4. Jamani, sipingi hiyo kazi mie. Nimesema jamaa yule kumbe apinga. Mie sipingi mtu bwana. Mie wote waliotamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mie siwapingi. Sina tabia ya kupinga juhudi ya mtu.
Tupo eh? Lakini mimi nina tabia ya kusema kweli, hata wale ambao pengine unawaona ndio pengine mie ndo niko nao, bali watapokuwa wanafanya sio, mimi napiga tu. Na ukisema si mwenzetu katoka, kweli si mwenzako katika hilo. Mimi nadarsisha bwana, nina darasa 150 kwa mfano, wanamwambia wewe toka tu. Tupo eh? Lazima ukafanye nao. Sasa jamani, hiyo kazi ya kule si tayari wapo watu watosheleza? Twaelewana? Maana jamani, katika dini, katika harakati tuko hivi, tunakuwa tusome harakati. Wengi twafanya harakati hatuzisomi. Katika harakati hizi au katika ibada, kuna ibada tayari wapo watu wa kuzifanya na wanatosheleza kufanya lile, lakini kuna ibada hazina wafanyaji na kuna ibada wapo wafanyaji ila hawatoshelezi. Jamani, mie huwa nafananisha na kitu ambacho si sahihi kufananisha, lakini mtanisamehe ala sabili takarubi. Huwa nafananisha na timu ya mpira. Tupo eh? Nafananisha na timu ya mpira. Nikifananisha na timu mseme jamaa kahalalisha mpira. La, nafananisha tu kwa njia ya kusogeza ufahamu wako karibu uweze kuelewa kwamba Uislamu tunaweza kufananisha kama timu ya mpira. Timu ya mpira ina wachezaji 11, si ndivyo? Lakini kila mmoja ana nafasi yake. Sijui namba huyu namba moja anajulikana, namba moja anatembea maeneo gani, si ndio? Namba moja akikutikana kule golini vipi? Watu wote watasema yule chengu, au sio? Kuna maeneo yake anacheza pale. Sio kuna namba 2 anajulikana wapi anacheza, si ndio? Na maeneo yake anatembea mwisho wapi. Namba 3 mpaka 11. Tuko pamoja? Hasa ikitokezea kocha akiona namba fulani kuna udhaifu, hakavi vizuri, tupo eh? Anafanyaje? Unakuta anamtoa, abadilisha mwingine. Unakuta anatolewa mchezaji fulani, anaingizwa mchezaji mwingine, ili nafasi vipi ikawe vizuri. Kwa hiyo Uislamu hauna ibada moja. Tukisema juhudi au jihadi, jihadi haiko pahala pamoja, ni sehemu nyingi sana kuna jihadi. Kwa hiyo kila mmoja acheze sekta yake ile ambayo yeye anaweza kucheza. Pakionekana kwamba hakavi, basi atahitaji tu kupewa nini? Sapota, apelekewe watu ili nafasi ikavyo itosheleze. Lakini sio wote wakajikusanye pahala pamoja, huku kwengine hakuna kazi. Yaani kama ni timu ya mpira wote wako mbele kule, watakafunga goli mpaka kipa dupo eh? Basi hao wengine wakiona dah, kumbe kuja mbele, siku lipiga pira tu kutoka pu, wale wanaambia kule goli litaingia kule. Sasa kule hakuna mtu eti. Watajua kwamba huku hakuna watu, watapitia huko. Manifahamu? Kwa ndio Uislamu ulivyo. Uislamu una sekta nyingi. Uislamu unahitaji watu wapatikane wa kuwafuata watu, kuwalingania kama vile wanavyofanya watu wa tablighi. Tupo eh? Halokuwa hawaswali wawalete misikitini. Wakishaletwa misikitini, huku misikitini kuna wengine wapo misikitini wanatoa taaluma. Wafahamiana? Na kila pahala patosheleze. Lakini mtu atakwambia we bwana njoo huku kwetu. Yaani nyote nyie mkatembee kuwatafuta watu. Huku zile darasa zifanyeje? Kama mfano unatoka siku miezi minne wewe watu hakuna kusoma. Tuelewana eh? Nyote Mungu anajikusanya wapi? Sijui mwanifahamu uzuri? Na kama hamjanifahamu mtanifahamu tu kwa uwezo wa Allah. Labda msitake. Hii sio sahihi. Sio sahihi. Wewe fanya kule, Kama hamtoshelezi basi wapatikane watu wasaidie, tupo wakave itosheleze, tupo. Lakini sasa huku hakuna mtu, huyu akiondoka hii ndio kumefungwa. Tufahamiana? Mimi kama sijenda kule kweli ile kazi kule itakuwa haifanyiki. Inafanyika eh? Je, mimi nikisema niende kule, wewe huko watafanya nani? Wewe nikikwambia njoo kae huko huwezi. Tunatakiwa tusome harakati vizuri. Inatakikana zote zifanye kazi. Mwenye sekta hii afanye kazi. Ndio nasema kwamba namba moja yuko kwenye namba moja yake, namba mbili, namba mbili, namba tatu. Wote lengo lao ni kuingiza goli kule. Hakuna kudharauliana eh? Kwamba huyu bwana hafai. We bwana enda katafute watu kule, kawasomee sifa sita, 10 na ngapi zipo, wafaa sana. Tupo eh? Ehe, na kuna watu wametoka ambao shekhe ni makatili waovu kweli kweli walikuwa, lakini wameingia kule na wakachukuliwa wakatolewa tolewa, wamerudi ni nani tena mashekhe? Mpaka unashangaa shekhe mtu haja kupiga dawa ajiuliza, huyu si ndio alikuwa mkabaji huyu? Huyu si ndio alikuwa mlevi wa inda? Shekhe afunga kilemba kawa mashallah mashallah, lugha yake mashallah mashallah mashallah, halafu utasema hafai. Hakuna kudharauliana. Tusiwe kama Mayahudi, wakalat alyahudi laysat an-nasara ala shay, wakalat an-nasara laysat al-yahudi, wakalat an-nasara al-yahudi ala shay. Kila mmoja sema huna lolote, na yule akwambia nawe huna lolote. Sasa nani aliyokuwa na lolote? Hakuna. Kwa maana hiyo, wa hum yatluna alkitab. Kwa hiyo wote wafaa, kila mmoja ana nafasi yake kwenye dini. Hakuna mtu hafai jamani, watu wote watakiwa. Mihasira mikali watakiwa, wale wenye poleti sana watakiwa, kila mmoja na nafasi yake. Saidina Umar radhiallahu anhu, kuna sehemu mtume alikuwa hampeleki, sababu anajua jamaa akipelekwa sehemu hizo anachafua huyu, tempa nyingi, si ndio? Tena saa nyingine mwenyewe hasa pia akiambiwa nini anasema, Rasulullah, mimi hapo sifai, nitakwenda haribu, maana mimi ujinga ujinga sipendi sana, mara sichukui. Pahala panapokuwa panahitaji kama hivyo anapelekwa nani? Uthman radhiallahu anhu. Tua hekima, yeye akifika pale inshallah nyingi, hewallah inshallah, wenyewe utatulia tu. Na hapa hala pa vurugu vurugu akipelekwa Umar mtashika adabu yenu. Kwa hiyo hakuna kitu hapa, hakuna mtu asiyefaa katika dini. Kila mmoja afaa, lakini kwa nafasi yake. Hafai hapa, afaa hapa. Kwani kipa afaa kwenda kumchezesha fuadi? Peni inakuwa jezi namba ngapi? Mimi sijui jamaa, msinisema. Namba ngapi fuadi? Mnamtoa namba moja mnampeleka namba 8 au sio? Au 6? Ndio mnaita nini? Midi nini sijui. Midfield sijui. Mkute kipa shehe kapiga kule. Kiama kitasimama. Ndio hiyo. Kwa kila mmoja tu acheze nambari yake, halafu tupeane moyo, tusivunjiane moyo, kila mmoja asivunje juhudi ya mwenzake. Leo tulicho nacho watu wa dawa tuna ubinafsi. Mimi nasubutu kusema hivyo. Ndio maana mtu atakuona we kama hufanyi dawa, anakuja kukufanyia dawa, lazima uende kwake yeye. Yaani we una dawa nyingi wafanya na una harakati tele, lakini atatoka mguu mosi mguu pili, anakuja kukufanyia dawa ili ukafanye nini? Ufanye harakati ya dini. Maana zile unazofanya yeye anaziona vipi? Si hizo ndo manake. Mpaka uje huku kwetu ndio utakuwa harakati za dini. Na we njoo basi na kwangu. Japo siku mbili tatu njoo kamate kitabu kae hapa usomeshe. Tusidharauliane. Anasema ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu, famfiru thubatin, Tokeni vikundi vikundi, au infiru jami'an, au tokeni kwa pamoja. Ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfata mtume wake. Hudhu alhadhar, chukueni tahadhari, min a'daikum, chukueni tahadhari kutokana na maadui zenu. Kivipi? Biittihadhi alasbabi, kwa kuziendea zile sababu almuayyana, ndio kuziendea zile sababu almuayyana zilizoainishwa, ala kitalihim, juu ya kupambana nao. Tahadhari ni kuziendea sababu zilizoainishwa au zilizolazimika zitakazopelekea kupambana na maadui zenu. Ndio tahadhari hiyo. Ikiwa sisi, maana maadui lazima wapo, kwa hiyo tuziendee, tuchukue tahadhari kwa kuziendea sababu ambazo sababu zile muayyana zitalazimika kwetu, ala kitalihim, kwamba sasa tuna sababu ya kupigana nao. Na sababu ya kupigana na watu ni uwezo, jamani, ndio sababu Sababu ya kupigana na makafiri ni uwezo. Hakuna uwezo, hiyo sababu hakuna. Na ndio maana Mtume sallama alipokuwa Maka, watu wakipigwa, wakiuliwa, wakidhalilishwa, na mpaka wengine wakikasirika. Kina Sayyidina Umar alipoingia akasema, Rasulullah, tujibu mapigo. Kufu aidiakum wa aqimus sala, zuieni mikono yenu msijibu, simamisheni sala tu nyie kwanza. Twapigwa bo tena, saa nyingine ananipiga na muweza, sina mimi ni mtwange. Kufu aidiakum wa aqimus sala, kwa sababu ilikuwa uwezo bado hawana. Kwa hiyo tuziendee sababu ambazo sababu zile zitatupelekea sisi muayyana, zitulazimishe katika suala la kitalihi. Una uwezo sasa wa kupambana, maana yake tutafute nini hapa? Na nguvu Twazipata kwa kula ugali au maandalizi. Maandalizi ya nguvu ni nini? Ya kupigana na maadui. Maandalizi bwana katika kupigana ni vitu viwili. Ni vitu viwili. Kwanza elimu. Kwanza elimu. Sio kama zamani Sasa haiko. Zamani ilikuwa nguvu, manake ushakuwa tu una mwili wako mkubwa, bamsa, huna pressure tayari. Lakini kwa sasa jambo la kwanza litakalokufanya wewe ulazimike kupambana na adui, elimu. Sio ya nahu wala sio elimu ya Kiingereza, la, elimu ya kupigana, manake elimu ya vita. Twaelewana? Ndio maana hata askari si wanakwenda kusomeshwa, tena wana vyeo kwa mujibu wa elimu zao. Huyu sijui ana diploma ya kitu fulani, au sio? Huyu pengine ana digrii ya kitu fulani, huyu sijui ana nini, master ya kitu fulani, huyu PhD na vinginevyo na vinginevyo. Elimu. Lakini pili, al-udda, vifaa. Ndio ile waidu lahu mastata'tum min quwwa, waandalieni mtakachokiweza katika nguvu. Mtume sallama alipoulizwa nini kuwa, akasema ala innal quwwata rami, innal quwwata rami, hakika kuwa ni nguvu ya kurembea silaha, kwani kurembea silaha masafa marefu. Kwa hiyo kwa wakati wao walikuwa wanafanya mazoezi tupo ya kuweza kurusha mkuki, ndio silaha zao za masafa marefu zilikuwa. Wao ilikuwa wana silaha za masafa mafupi na marefu, Za masafa mafupi ni upanga, si ndio? Ndio hapo kwa hapo. Marefu ni hiyo mikuki na mipinde. Sasa arami manake ni nguvu ya kurembea mbali mkuki. Kwa hiyo walikuwa wakifanya mazoezi kwamba kurembea mtu kuwa na nguvu, kurembea mbali. Leo hakuna kurembea mikuki. Kwa hiyo rami manake ni kutengeneza kombora likenda masafa. Mbona hamsemi, mwaogopa? Mtaambua magaidi eh? Jamani twasoma vo. Eh? Ya kiduku. Tupo eh? Arami ndiyo nguvu yenyewe hiyo. Ukishakuwa na hilo sasa unaweza, utalazimika kupambana na adui yako. Si unawaona jamaa huko wenye nguvu zao eh? Waishiana kuutalii kama vile majogoo tu wanatanuliana nini mabawa tu, lakini hakuna mtu asubutu kumpiga mwenziwe, sababu ajua huyu jamaa ana uwezo wala hana haja mia kunifuata. Huko huko aliko anaweza kunifikishia kitu huko, lakini sisi hatuna uwezo huo. Tupo eh? Akiamua mfano kutaka kuja kutupiga, basi anaomba tu jirani hapo, pengine Kenya hapo, sio bwana, nataka nilete bezi yangu hapo, anakuja kukaa hapo atutwanga. Twaelewana? Na sie pengine hata ile kombora la kufika hapo Kenya hatunalo, pengine sijui hapo eh? Yeah. Ndio nimesema mfano. Hata yakiwa yapo, yeye ndo anakuja anajua humzuru eti. Si unawapiga jirani zako. Twaelewana? Lakini akijua kwamba wewe kumbe unaweza ukamfikishia nyumbani kwake, wala haji kuomba hapo. Atatinga kwake, atabakia kuni. Si ndio unaona kwa mfano wa Marekani na wana Urusi, au sio? Ndio NATO nzima ile, si ndio? Sina ugomvi mkubwa mwaka wangapi huu? Mwingi eh? Jamaa usipige kule, yule apiga tu nani Urusi anapiga pale, kesha vuruga vuruga, au sio? Kesha chukua majimbo tele, wale manato wanabakia kuzunguruka zunguruka, lakini hawampigi kwa sababu wanajua katika dunia nzima mtu mwenye nyuklia nyingi hakuna kuliko Mrusi. Maana ninavyosikia, sijui, nasikia Marekani ana nyuklia kama 600 kama sikosei, tena katika sehemu tofauti tofauti kwenye bezi zake alizonazo. Lakini Urusi ana nyuklia zaidi ya 2000 kama si zaidi ya 6000. Na hala hana haja kwamba akaombe nchi fulani ambayo labda itakuwa karibu na Marekani atakampiga nani? Marekani. Nyumbani kwake akifanya tena, mwenyewe anasema ile briefcase yake aliona hutembea na briefcase yule, ndio kwenye batani za hizo anapokwenda na briefcase yake.
Ndio watu wa kapeti.
Kwa hiyo siona kwamba leo yuko kwenye ziara kaenda Zanzibar mfano, kasema tuwahi hapa, akirudi Zanzibar mpaka akirudi tushammaliza. Au huko kwa na briefcase yake akiweka hapa pa tu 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 tu, ngoma zafunguka huko.
Wewe ndio hiyo elimu.
Elimu hiyo. Sasa wewe kaa tu manake nguvu utafute mkuki we. Ati kwa sababu nguvu tukatafute kunyanyua vyuma ili uwe na hivyo vijimbi vyako sasa hivi utazuia kombora. Sasa hivi hakuna vita hiyo. Enzi zile za sahaba ilikuwa ndio nyanyua vyuma, huwezi kuwa na nini, kwa sababu ilikuwa kuna ile vita ya kupigana hapo na hapo, panga, mtu anapanga lazima uwe na nini. Ukimsukuma mtu panga saa nyingine kulizuia, akilifanya alizuia ndo lamchukua na yeye mwenyewe. Kuna mtu shehe ngumi hivyo akikusukumia ngumi hata kama wajua kupanji utaipanji, lakini si usema utabloki, lakini na ngoma inaingia, haiblokiki sababu ni nzito sana. Pengine we mwepesi kidogo, kitu kikiletwa unakuta chi inaingia tu. Sasa ile hakuna tena, siku hizi kuna elimu tu. Ndio ile Ya Taluti na Jalut, aliposema inna Allaha ba'atha lakum Taluta malika. Kwa nini? Inna Allaha astafahu alayhi alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Imetajwa elimu kwanza, alafu ndio jism. Lazima elimu. Zamani elimu si lazima, zamani ilikuwa ni just jismi, ndio mwanzo. Na ndio maana mtanisamehe, zamani yule aliyefeli skuli apelekwa jeshi, uongo kweli? Siku hizi akifeli skuli mwalimu, sio kweli? Mbona mnanuna walimu? Kafeli bwana akasomea nini nini cheti, unajua kafeli anasoma cheti eh? Walimu samaha nini? Zamani akifeli jeshi. Siku hizi bwana elimu, kwa sababu ndo kuna vitu kama hivi vya kukaa kwenye meza tu alafu kijasho pa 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 pa, kitu kinafunguka. Hudhu wa hidrakum, elimu. Na ikitajwa elimu, narudia tena, sio nahau hapo. Kule hakuhitaji nahau, sema hapo jari, hakuna jari na majurudi pale, wala hakuna sijui ismu fa'il ismu maf'ul. Pale sijui kuna nini wanaita wenye wao, kuna sijui hypersonic sijui na nini mengine siyajui mie kuyataja. Unaambiwa kuna makombora, unaambiwa hypersonic, au sio? Maana yake wanakusudia nini? Anakuwa haina sauti eh? Sio kwamba haina sauti hivyo, yana sauti zaidi, lakini sauti ikizidi sana maana yake ndio husikii kitu. Ndio maana yake inakuwa husikii kitu. Hiyo tutasoma kwenye Qur'ani hivyo. Allah anasema atawatia watu adhabu ikipitiliza, makanu yastati'una sam'a wa makanu yubsirun, hawataweza kusikia wala kuona. Ndio hayo jamaa, na husikii wala huoni, wakuta kitu tu chwa.